Lakini katika kila jambo unaloliona duniani wapo viongozi wenye kuchukua jukumu kwa niaba ya wengine. Kwenye hili jukumu la kumuomba na kumlilia Mungu, niwaombe viongozi wetu wa kiroho, msichoke, endeleeni kuliombea taifa letu. Maombi yenu Mungu akiyapokea ndiyo baraka na neema kwa taifa letu, ndiyo baraka na neema kwa viongozi wetu wa kisiasa na viongozi wetu wa serikali. Msichoke kutukumbusha kwamba pale ambapo pataondoka amani, pataondoka upendo na utulivu, hata shughuli za ibada nazo hazitakuwa na nafasi ya kuwapa watu nafasi ya kuabudu kwa utulivu. Kwa hiyo sisi tunaamini tuna jukumu hilo, na tuwahakikishie tutaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwakumbusha na kuwasimamia viongozi wetu wa serikali na kila aliyetoa dhamana, kwamba ajue dhamana aliyopewa ni dhamana ya kuwatumikia Watanzania walio wote, dini zote, rangi zote, makabila yote na jinsia zote. Niendelee kuwaomba, endeleeni kutuongoza, wala msisite kutushauri na kutuelekeza pale mnapoona kwamba mambo hayaendi vizuri. Kwenye jambo la maadili, lazima niendelee kuwatia moyo, endeleeni kutukumbusha hasa vijana kwamba utamaduni wa taifa letu ni utamaduni unaompa heshima kila mmoja wetu. Tuendelee kufanya mambo yetu tukiwa watulivu, wenye kuheshimiana, wenye kupendana, lakini pia watu wenye kuelewana. Tukiendelea kulitunza hilo kwa kuamini kwamba michakato ya kisiasa ni michakato inayokuja na kuondoka, lakini taifa letu litaendelea kubaki likiwa moja, taifa la Watanzania. Tusiingie kwenye vichocheo vya kutaka kuvutana ama kuvuruga amani, upendo, umoja na mshikamano wetu kwa sababu ya mrengo ama tofauti za kisiasa. Sisi tunaamini kwamba vyama vipo, vitakuwepo, vitaendelea kuishi. Mtu ana uhuru wa kuchagua chama anachokitaka, lakini hakuna nafasi ya kuibadili taifa letu kuwa taifa jingine nje ya taifa lenye upendo, amani, umoja na mshikamano.